Baada ya kusikia na kuona watu wengi wakiumizwa na kupigwa wakiwa kwenye harakati za kutafuta usafiri uliotumika nchini, nimeona sio mbaya nikitoa ushauri ni jinsi gani unaweza kuepuka majanga haya ukiwa kwenye zoezi hilo la kutafuta gari lililotumika. Kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali, hizi ndizo njia muhimu za kufuata ili kupata gari zuri lililotumika. Njia ya kwanza, fanya utafiti mdogo juu ya gari unalolitaka. Uliza ujue gari unalolitaka linauzwa bei gani kwa bei ya showroom au ukiagiza mwenyewe kutoka Japani. Halafu linganisha na bei utakayopewa hapa Tanzania. Hili ni muhimu kwa sababu nimeshuhudia watu wengi wananunua magari yaliyotumika Tanzania kwa bei ambayo unaweza kuagiza mwenyewe kutoka Japani, au ukiongeza pesa kidogo tu unanunua gari la showroom. Njia ya pili, usiwe na haraka. Usiwe na haraka kabisa kwenye kutafuta gari. Utaletewa kila aina ya gari. Usipokuwa makini unaweza kununua gari bovu. Angalia taratibu angalau magari matano tofauti kwenye chaguo lako, ndipo uamue kununua. Lakini ukiwaachia madalali, madalali wenyewe kazi yao watakusumbua tu ili wapate cha juu. Njia ya tatu, epuka madalali. Kama unaweza epuka madalali. Tafuta gari kwa kuuliza watu ulionao karibu, wawe ni ndugu, jamaa, marafiki au watu unaofanya nao kazi au biashara. Hii ni nzuri, chochote kikitokea uwe na pa kuanzia. Madalali wengi hawajali maslahi yako au ya muuzaji. Wao cha msingi wanaangalia maslahi yao tu. Kwa mfano, gari la milioni 4, dalali atakwambia milioni 5 hadi 6. Njia ya nne, tafuta fundi. Ukilipenda gari lolote lile, tafuta fundi akusaidie kulikagua, hata kama una uzoefu wa magari. Kuna vitu vingine fundi inabidi akusaidie kuviangalia. Kuwa makini, kuna mafundi huwa wanabonyezwa na kuficha hitilafu ambazo zipo kwenye gari, na baada ya kuuziwa gari bovu wanapewa kitu fulani. Njia ya tano, epuka gari iliyopakwa rangi mpya. Epuka gari iliyopakwa rangi siku chache kabla ya kuwekwa sokoni. Wazoefu wanajua gari za aina hiyo. Gari hiyo inaweza kuwa imegongwa na ikanyooshwa na wakazuga kwa kupaka rangi inayong'aa. Baada ya siku chache gari hiyo ikaanza kukusumbua. Njia ya sita, epuka gari iliyooshwa injini. Ukikagua gari na ukakuta imeoshwa injini, ogopa sana. Mara nyingi magari yanayooshwa injini kuficha leakage, yaani oili na vitu vingine vinavyovuja kutoka sehemu mbalimbali za injini. Njia ya saba, jaribu gari mwenyewe. Ni muhimu kuendesha gari au kujaribu gari wewe mwenyewe, hata kama ukienda na fundi. Ipitishe njia mbovu usikie jinsi ilivyo chini. Chochote kitakachogonga kuwa makini. Usisikilize unapoambiwa kwamba ni tatizo dogo. Na kama ni tatizo dogo, kwa nini hakurekebisha? Ingawa yapo matatizo madogo madogo, ila kuwa makini sana. Njia ya nane, usiangalie plate number. Usibabaishwe na namba eti ni C, D na kadhalika. Kuna gari namba A ziko vizuri sana kuliko hata namba C. Muhimu ni hali ya gari husika kwa muda huo. Njia ya tisa, nenda TRA kujiridhisha. Ni muhimu kujua ukweli na status ya gari na mwenye gari. Jiridhishe anayekuuzia gari ndio mwenye gari na akuonyeshe nyaraka zote halisi, hata kodi aliyolipia. Njia ya 10 na ya mwisho kabisa, ukilipenda gari fanyeni makubaliano kwa kuandikishana kwa mwanasheria. Ikiwezekana lipia benki na ubaki na risiti kama ushahidi wa malipo kupitia akaunti yake, na epuka kubeba keshi kumpelekea muuzaji mahali alipo. Kwa haya machache, naamini yanaweza kuwa msaada kwa watu wanaotaka kununua magari yaliyotumika nchini. Kama una chochote cha kuongeza au una maoni au ushauri, unaweza kucomment kwenye video hii, na usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Tekno Taarifa na kunifollow Instagram, Facebook na Twitter @AbdalahMagana. Usisahau kubonyeza neno subscribe kisha bonyeza kitufe cha kengele ili kila taarifa iwe na kufikia moja kwa moja kwenye kifaa chako. Na usisahau kunifollow Instagram, Facebook na Twitter @AbdalahMagana.